Fuatilia hata kwenye Instagram yangu nimeandika Boni Hit Maker. Yaani toka zamani nilikuwa napenda kutengeneza vitu ambavyo vinaweza kutrend kwenye masikio ya watu na vikawashika. Sijui umeelewa. So, yani sijui nikwambiaje. Yaani mimi huwa napenda tu kutengeneza hits. Kwa hiyo kupenda kwangu sana kumenisababishia nazitengeneza kweli. Mara nyingi natengeneza kazi usiku. Ila napokuwa na mood. Nisipokuwa na mood, hata usiku wenyewe huwezi kunikuta. Kwa sababu vitu vyangu vingi nilivyovifanya nilivifanya katika mood, afu ndo vinafanikiwa. Nikijilazimisha kufanya kitu huwa siwezi. Kwa hiyo naangalia mood yangu, je, na uwezo leo kweli nikafanya ukichaa kweli, ukichaa ukaonekana kweli ukichaa. Kwa hiyo naangalia mood. Nisipokuwa na mood siwezi kufanya kazi. Ndio siri yangu, ndio maana unaona kila nyimbo nayotoa inakuwa kali kutokana na mood ninayokuwa nayo. Imani yangu iko kwenye kipaji kwanza. Vitu vingine vilikuwa vya ziada tu. Kama kijana anaweza kurekebishika kwa sababu kuna watu pia ambao wanasifika hawana hivyo vitabia lakini wanazo na tunafanya nao kazi. Ila tu tofauti ni kwamba za kwao hazisikiki ila za Young Dee zilikuwa zinasikika. Kwa hiyo tunaweza kukabiliana na mtu yoyote. Ila issue kwanza ilikuwa ni kipaji chake. Yaani mimi always kitu ambacho nakipinga ni msanii kuwa na mawazo potofu au kuwa na mawazo madogo, au producer ambaye ana produce kuwa na mawazo madogo kwa msanii. Kwa sababu ukimtazama msanii ana exposure kufanya vitu vikubwa, lakini watu wengi wa bongo tunafikiria kwanza vitu vidogo, then vinapopatikana hivyo vitu vidogo inakuwa ndo chanzo tena cha kuanza kukorofishana na vitu kama hivyo. Mimi ninachofikiria kufanya na Young Dee ni kumfanya awe msanii ambaye yuko tofauti. Yaani awe na brand kubwa zaidi na zaidi ambayo inaweza ikatengeneza biashara kubwa ambayo haitamtengenezea yeye kulalamika wala mimi kulalamika, kutokana na kazi zetu ambazo tutakuwa tunazifanya. Lakini kama leo hii nikifikiria Young Dee nifanye naye kazi, then niangalie 1,200,000 au 1,500,000, milioni 2 ya show, ni jambo ambalo sio sawa, kwa sababu Young Dee yani ni zaidi ya hiyo hela, yani mwenyewe ni hela. Sasa kwa ajili gani tusimmake kutengeneza hela nyingi na ikamtengenezea status ya kuwa juu zaidi professional, yani akapiga hela nyingi ambazo hata mimi zitanifurahisha. Sasa hivi kwa hii label hapa na management nzima Touch Sound, msanii ambaye yuko ni Young Dee. Hao wengine waliopo ni ambao bado hawajafika kwenye jamii, kwa hiyo kazi zao kama bado hazijafika, watu hawajapata kuwatambua. Ila Young Dee ndo ambaye ana makaratasi ya Touch Sound na King Cash, kwa sababu si ni watu wa mikataba. Kama hivi Young Dee ana mikataba, kwa hiyo system yetu tunaifanya kimikataba zaidi, kwa sababu unajua tunachokwepa, hatutaki lawama na mtu, hatutaki mtu alalamike, na sisi pia hatutaki kulalamika, tumechoka. Kwa hiyo anahitaji kufanya kazi na sisi, tutafanya naye kimikataba, kwa sababu ukilalamika sana na hata Mungu naye anaona huyu naye analalamika sana. Yapo ambayo niliweza kuyajutia, lakini sipendi kuyazungumzia. Yaani alitaka kunikatisha hadi tamaa ya muziki, lakini kwa sababu mimi nilizaliwa na upenda muziki, afu muziki mimi umenilea. Unaelewa? Kwa hiyo siwezi nikakata tamaa, kwa sababu jicho langu lote lilikuwa linaniambia kwenye muziki utafanikiwa. Kwa hiyo yale yaliyonikatisha tamaa nilichukulia kama changamoto ya kuweza kunifanya mimi niwe strong na kuijua game vizuri zaidi, ili baadaye kitakachokuja kunitokea pia nisishangae, nione kawaida. Kwa sababu ukishangaa jambo dogo likitokea kubwa unapagawa. Kwa hiyo yanapotokea madogo, sijui changamoto nini nini na nini, sawa, kuna mengine yanakustress mpaka unafikia time unajiuliza kwa ajili gani imekuwa hivi hivi, lakini unachukulia tu kama mambo ya kupita, kwa sababu nimezaliwa mtoto wa kiume na wanaume tulishaambiwa sisi ni watu wa mateso. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni kawaida tu, ndio maana nikaweza kumove on, nikaendelea na mishemishe zangu na nikafikia hapa nilipokuwa leo. Kitu kibaya kwenye masikio yani, na kwa nini akosee masikio ya shabiki yangu? Kwa hiyo ninachohakikisha mimi hapa nikikaa hapa nakuletea kitu ambacho ukivaa headphone Unasikia kitu ambacho wewe unakifurahia. Hicho ndo kitu ambacho nakifanya. All in all, tumuombe Mungu mambo yaendelee, tuombe uzima, tuombe kazi ziendelee kama zinavyoendelea kama kawaida.